Mapinduzi muda mrefu mzee Desire, lakini hakuweza kukaa kwa muda mrefu, lakini mwanaye amekaa muda mrefu na mwanaye ni mdogo sana. Kongo ina historia pana na kubwa iliyotukuka, lakini Mungu alitaka Joseph akae pale. Kwa hiyo utawala hauhitaji umri na vile vile kipato. Unaweza ukawa kijana mdogo ukawa na pesa nyingi sana, na unaweza ukawa mtu mzima ukawa huna chochote. Kwa kuna vitu havihitaji elimu, lazima ulijue hilo, na kuna vitu vinahitaji kipaji tu. Unaweza ukasoma mpaka unakuwa mpumbafu, lakini hakuna jambo lolote la maana ambalo umefanya katika taifa lako au nje ya taifa lako, isipokuwa ni kuambia watu wasili maharage wale kunde. Haya yote yanawezekana. Ni vizuri sana tukawa tunafanya tunachojua na tunajua tunachofanya, lakini tukawa na uhakika wa kile tunachokifanya au tunachokisema. Unaweza ukazungumza watu wakakaa kimya, wakakusubiri wakati ufike, alafu wakuoneshe kuwa wao ni wajuzi zaidi kuliko wewe. Ni vizuri sana ukawa katika level ya kawaida kuliko kuwa katika level nyingine. Kwa hiyo nimependa kuyasema haya mafupi, lakini tunajitahidi kwa uwezo wa Mungu, wakati utafika tunaweza tukalifanya hilo kwa kiwango kinachostahiki, lakini dhamira tumejiridhisha vya kutosha, na tunamwomba Mungu atuwezeshe tuweze kuwafikia Watanzania wengi waliokuwa katika mikoa mbalimbali, lakini tunawadhamiria wale ambao uwezo wao wa kununua simu hawana, lakini anaweza akawa na simu lakini kipato chake cha kwenda kila wakati kwenye mitandao, kwa maana kulipia bando vile vile ikawa ni changamoto, lakini anatakiwa kujua ili awe huru, awe na maamuzi huru, nini afanye, nini asifanye. Tunajua kuna watu wanajipanga kufanya yale ambayo hayastahiki, lakini hakuna jinsi. Ukimtegemea Mungu ni jambo jema zaidi kuliko kumtegemea mtu. Na ukiwa unaweka Mungu mbele katika kila kitu unachokifanya, atakukinga na mengi na atakusaidia na utafika katika lengo ambalo unakusudia. Kesho ni siku nyingine, naamini tunaweza kuzungumza mangine kutokana na kile ambacho tutachokipata katika safari ya maisha yetu. Naweza nikaanza kuwa na chai na naweza nikatembea na chai yule nitayekutana naye, kama nitabahatika kuipata katika hizi siku kadhaa, inaweza ikawa vizuri, lakini tunajaribu na tumeweza kuona leo watu kama wawili tumeweza kupata jawabu kuongeza green na kuongeza vitu fulani kwenye damu ili damu iachie kwa mara moja na mtu aweze kuonekana na sio utafiti, maana Msigwa alishafunga utafiti wake. Harakati zetu na mbinu zetu ni kufanya masiku yazidi kupungua ili mtu aondokane na changamoto hiyo, aendelee na maisha yake. Hatukupingi kuwa ni swala haliwezekani, ni mtazamo wako, ni uelewa wako. Kwa hiyo hatuwezi kupinga uelewa wa mtu, lakini sisi tunathibitisha tunachofanya. Ndio maana tuna rekodi, tunapeleka YouTube. Ukitembelea, ukiandika kuishi bila VVU namba 1 utaona, ukiandika kuishi bila VVU namba 2 utaona tunachokifanya. Ni vizuri sana tukavitangaza vipaji vyetu, ni vizuri sana tukavilinda vipaji vyetu. Ni jambo muhimu sana katika safari ya maisha. Lakini kubwa zaidi ya hayo ni kujitambua. Ukijitambua we ni nani, nini unatakiwa kufanya. Usiishi kwa miemko na usiishi kwa kuiga na usiishi kwa kukopi. Ishi kwa mtazamo wako, itakusaidia zaidi katika safari yako ya maisha. Tuzungumze na T.R Msigwa, ndio lugha tunaosafiri nayo. 0752819047 au 0713646691. Tuzungumze na T.R Msigwa. Mungu ibariki Afrika. T.R Msigwa.